Sijui ni taarifa huru, sijui vipi. Yaani nashindwa kuelewa tu.
We mzee wewe. Wewe nazungumza na wewe. Hivi unachonitafuta ni nini?
Kwa nini kijana?
Nani aliyekuruhusu kulima mpaka hapa?
Bila hata salamu.
Salamu ya nini?
Si wewe ni mtoto mdogo.
Kumsalimia hivi nyinyi wazee wengine mbona mnakuwa mnatafuta sababu zisizokuwa na maana?
Mimi hapa nilipo ninanyosha mpaka wangu kwa sababu hili shamba ilikuwa ni mali yangu yote kuanzia kule kule unakoangalia huko mpaka kufikisha huko. Ila mimi ndo nilimuuzia baba yako. Kwa hiyo sasa hivi narekebisha mpaka wangu hapa.
Mpaka wako umeingia mpaka kwangu.
Sasa wewe
Ah. Wewe ndo ulimuuzia babangu.
hata vile wewe sikujui wewe, mimi sikujui.
Kwa hiyo kumbe
Kwa hiyo wewe ni kibaraka kwangu.
unajua wewe unachokitafuta utakipata.
Jua ninalo ila mwanga sina.
Mzee, unachokitafuta utakipata.
Sasa wewe ni jukumu lako utakalolichukua wewe kijana. Ukiwa kama kijana ni jukumu lako utakalolichukua. Mimi najua kwamba shamba langu nataka nirudi sehemu yangu.
Vizuri. Nitakufanya kitu ambacho hautakaa uamini.
Alafu mbona mimi na baba yako hatujawahi kugombana?
Nimekuja tuzungumze kiustaarabu na kuuliza kwa nini unaingia mpaka kwenye mpaka wangu unaanza kunijibu mambo ya kipumbavu.
Ah, mimi sijajua kwamba hili ni la kwako. Mimi najua kwamba ni la kwangu.
Nimekwambiaje? Kuanzia sasa hivi haya mashamba yote mawili ni ya kwangu.
Mimi
Kwa hiyo unataka kunikata, si ndio?
hata kama nikikukata hauna kazi, umekuja kufanya nini hapa?
Mzee, unajua nitakacho kufanya utakaa uamini.
Mimi nimekwambia kwamba kama ni uchawi wako fanya.
Unasahau sana. Babu mjinga mkubwa wewe. Unanitukana mimi? Zimia! Unanitukana mimi? Wewe kumbe mzee ni bwege eti. Mimi ninakuongelesha vizuri kwa ustaarabu alafu unanitukana. Au kwa kuwa nimekaa kimya nazungumza na wewe kistaarabu ndio unataka kuniona mimi mama eti? Bwege wewe. Amka tupigane sasa, amka. Amka tupigane, si unajifanya wewe una nguvu. Wewe si mzee Gombo. Kijiji hiki asiyenifahamu mimi nani? Nani asiyenijua mimi? Mjinga mmoja tu ndo nisumbue. Na nikikukuta kwenye hili shamba mzee, nitakachokufanya hautokaa uamini. Kuanzia sasa hivi, kuanzia kule mpaka kule, hili ni shamba langu. Si unajifanya unajua kuongea, nyanyuka sasa bwege wewe. Unanitukana mimi? Mimi nimerogwa mimi. Hivi kwa nini mtu ukiwa mpole watu wanakuwa wanakufatafata jamani? Hivi tatizo linakuwa ni nini? Kwa nini? Ungenielewa tu kaniachia shamba langu. Kwani nini kingeharibika nini? Nini? Mpaka nikubamize nikudunde tupigane ndo ujue nimekasirika au ndo ujue sitaki. Mzee Gombo. Oya, sinazungumza na wewe. Unajua acha dharau. Mzee Gombo. Mzee Gombo. Mzee Gombo. Oya, Mzee Gombo. Mzee Gombo. Oya, mzee. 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 Oya, Mzee Gombo. Acha utani basi, amka. Mzee Gombo. Mzee Gombo. Mzee Gombo. Hey. Mzee Gombo. Mzee Gombo. Mzee Gombo. Mzee.
Mama, mama. Pole sana mama.
Asante mwanangu.
Vipi, kuna tatizo mama?
Hii hali mwanangu haijawahi kunikuta.
Mama, hii hali huwa inatokea tu kwa mtu yoyote na hili ni jambo la kawaida. Kwa hiyo usijali mama yangu, wewe inuka tu twende tukakae pale.
Ila mwanangu, hata ukiangalia hapa nilipoangukia, sioni kama kuna jiwe au kuna nini, ila mwanangu kuna kitu.
Mama, usijali kuhusiana na hilo. Mi najua tu hili ni jambo la kawaida na kwa mtu yoyote kuanguka huwa kunatokea. Kwa hiyo usijali mama, lakini si haujaumia mama?
Ndiyo mwanangu.
Boni, hebu kwanza uniambie una kifua?
We, vipi? Kwani una matatizo gani? Mbona sikuelewi?
We niambie nitakachokwambia, una kifua utakihifadhi?
We vipi? Okay, kifua nacho. Naomba uniambie.
Sasa sikia, hakikisha nitakachokwambia humwambii mtu yeyote.
Hivi una matatizo gani Isa? Wewe si uniambie tatizo ni nini? Mbona uko na maneno mengi mengi? Niambie tatizo ni nini?
Sasa sikia, baba yako amekutwa na matatizo kule shambani.
Unasemaje? Baba yangu?
Calm down Boni. Calm down kidogo.
Jamani, vipi?
Safi, mambo.
Poa.
Sasa hata kama una haki ya kuniuliza, umeniuliza nimekujibu. Kwa hiyo ukiwa mke wangu ndo mara umetoka shambani, mara umechafuka, mara nimewahi kurudi, mara nimefanya nini si kwangu, nimeenda nimelima, nimechoka, nimerudi. Haki yako ni kunipikia nile mambo sijui nimetoka shambani, nimechafuka, nimefanya nini hayakuhusu. Na mama yako ndo maana alikuwa ananisisitiza nikulee, nikutunze kwa sababu alijua unaongea sana. Yaani unanchokonoa chokonoa tu. Usione mtu ametulia, unamchokonoa chokonoa, unataka kulichokonoa. Unachokitafuta utakipata. Endelea na kazi zako, kama zimekushinda acha.
Maana mpaka nikuongezee mke mwingine ndo utakuwa uniulizi ulizi maswali mengi, ili sasa nikirudi unaniuliza. Nipa hela na nini? Nimeenda kulima nimechoka. Nimechafuka, nimechafuka, inakuhusu nini? Maana naona kama unanitafutia sababu, sijui umetoka kufanya nini, sijui nini nini.
Haya maisha haya kama ndo tunaolewa kwa staili, wanawake tusiulize. Ukiulizwa unaambiwa ongezewe mke wa pili. Hapana.
Jishebedue tu. Jishebedue. Maana naona sasa unataka kutafuta staili ya kuolewa. Kwa sababu ushaanza kuota mapembe. Mimi nazungumza na wewe unazungumza. Kenge wewe.
Kwanza pole sana dada yangu kwa matatizo yanayowapata hapo nyumbani.
Ni kweli kabisa kaka, asante, ila
Ndio.
ndio matatizo ya dunia.
Msijali, lakini mimi nilisikia hizo taarifa, nilisikitika sana.
Sawa kaka. Ndio kaka.
Lakini dadangu, usijali, majaribu huwa yanamtokea kila binadamu.
Sawa.
Kwa hili msijali, ni kumuomba tu Mungu. Siku zote Mungu huwa ni mwema. Kwa hiyo nijaribu yatapita tu. Ila mmefikia wapi katika familia?
Kaka, matatizo ni kawaida, ila tumeshaenda kwenye ngazi husika.
Basi sawa dadangu.
Ndio kaka.
Mimi niwape pole sana. Ukifika msalimie sana shemeji, pia mpe pole. Sawa?
Aya kaka, sawa.
Ila msiwe na wasiwasi.
Asante kaka.
Ah, asante.
Aya.
Basi sawa.
Boni, sasa ndugu yangu siamke tuzidi kutafuta bwana. Sasa unapokaa una maana gani?
Isa, hivi unajua umenileta muda mrefu sana. Mimi nimeshatafuta mpaka nimechoka. Tumeshafukua sana, tumetafuta kila kona. Hebu niambie, mimi nimechoka ndugu yangu, nimechoka. Sasa unachosha akili pa kitu usichokijua. Haya, tunatafuta nini ambacho hatujui kilipo? Wewe unatafuta kitu ambacho uelewi. Basi wewe ulioona niambie kilipo, niambie ni wapi. Haya, niambie mzee. Oh, mzee kapatwa na matatizo, sijui mzee kapatwa na hiki. Niambie sasa mzee kakutwa na nini na yuko wapi? Tunachokiona.
Sasa ukae sasa, nimeona kabisa ndugu yangu, amka bwana tutafute. Sasa unajichosha, unajichosha nini sasa? Nakwambia nimeona tutafute.
Isa, sipendi masiara.
Tunavyokaa.
Yaani nishakwambia sipendi masiara. Matani kama haya mimi naona iwe mwisho. Ungeniacha ningekuwa nafanya mambo yangu kule. Nilikuwa na shughuli naifanya. Na nahisi ulinikuta pale niko na bi mkubwa. Naomba tuheshimiane. Shauri yako.
Sasa mimi toka lini na masiara na wewe ndugu yangu? Sina masiara na wewe hata kidogo kwa hili ndugu yangu. Hebu amka bwana.
Isa, huu utani.
Mimi nakwambia nimeona kabisa. Sasa unapokaa, mimi nakwambia tuzidi kutafuta, tukue tuangalie kwenye majani humu.
Tatizo Isa, wewe ni mbishi. Tatizo wewe ni mbishi. Tunatafuta tunaanzia wapi? Niambie wewe, si uliona tunaenda wapi? Ah, sasa mimi naona unanisumbua tu bwana, unanisumbua. Ah.
Sasa unapoondoka una maana gani sasa na unanisusia inakuwaje hapo? Hebu njoo bwana tutafute.
Isa, sikiliza.
Tutafute, nimeona, usiondoke.
Naenda wapi kivipi?
Sasa nakwambia tuzidi kutafuta, unapochoka haraka ndugu yangu inakuwa haina maana tumekuja kufanya nini sasa huku?
Haya, niambie tunaanzia wapi?
Basi tutafute sasa, unapoondoka unaenda huko nakwambia nimeona mimi huku kabisa.
Unajua Isa, wewe unapenda masiara. Wewe unapenda masiara, mimi nishakwambia. Na mimi na masiara mbali mbali.
Sasa toka lini mimi
We Monica, unaenda wapi? Mimi kafikiri unaingia ndani.
Samahani dada, nakuja sasa hivi.
Unarudi sasa hivi, hizo kazi nilokupa unamwachia nani?
Dada, nitafanya kazi ndogo sana hizo, haziwezi zikanishinda.
Mimi nifue.
Nichote maji, nipike, uje ukae kula eh? Mimi mdogo wako au mwanao? Mbona unataka kunipima akili zangu kama kwenye mzani? Eh?
Lakini dada, naenda pale nafuata kitu changu nawahi kurudi, kwani kuna tatizo gani?
Sasa ninataka ikifika saa 9 hizo kazi zangu nikabidhi, la sivyo utaniona mimi mbaya.
Dada, lakini yote hayo yanatoka wapi? Si nimekwambia naenda narudi. Kama umenichoka, ni bora ukaniambia kuliko kukaa kimya.
Ah, jamani. Hivi leo kuna nini? Mbona nazidi kuchanganywa tu? Yaani mume wangu kaja hapa kanifokea. Unaye namwambia kazi zangu hataki kufanya. Eti ananiambia naenda hapo tu anawahi kurudi.
Isa, pointi yako unaizungumza naona kama ina nguvu sana katika masikio ya watu, na naona imeanza kuniingia akilini sasa. Ni kweli mzee wangu leo asubuhi ameondoka nyumbani, amekuja shamba, lakini kinachonishangaza hatujamkuta. Nashindwa kuelewa mzee wangu amekwenda wapi, na hata jembe aliloondoka nalo nyumbani hatujalikuta. Kusema basi kaenda sehemu kaacha hata jembe, hatuoni.
Na mimi ninachokishangaa ni kwamba kipindi mimi nakuja, jembe nilishuhudia kwa macho yangu na niliacha likiwepo pale. Lakini sasa hivi tumerudi, hata jembe silioni.
Yaani hicho ndo kitu kinachoendelea kunichanganya na kunipa wasiwasi. Najiuliza mpaka sasa hivi mzee wangu yuko wapi? Angekuwepo humu shambani tungemuona, na shamba lenyewe si ndo hili?
Boni, lakini hebu naomba niambie kitu kimoja. Hivi babako hakuna mtu ambaye hayuko naye sawa katika kijiji hiki?
Hapana, sina kumbukumbu na hilo jambo.
Usinifiche ndugu yangu. Mimi nina nia nzuri, sina nia mbaya na mzee wako. Hebu niambie ukweli. Kitu gani hapa? Mzee hakuna mtu ambaye hawako naye sawa kweli?
Ehe, nimekumbuka.